Baba yetu Askofu Mwaisabila, naomba popote pale walipo watoto, ndugu na jamaa, naomba msimame ili tutambue, tuweze kuwafahamu. Baba Mwaisabila, makofi, makofi, makofi. Wako wapi akina Isaac? Si waone akina Isaac, simama Riti, njoo hapa wote, Debora. Kwa Bwana Yesu kwa ajili yao. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili yao. Asante sana, asante sana. Lakini naomba niwatambue, muwafahamu waumini wa kanisa la hapa Kabwe Mwanjelwa. Waumini wote ninaomba tuwapokee ili tuwafahamu, tuwatambue. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Makofi, makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Takriban miaka 85 iliyopita hivi, wakazi wa kijiji cha Mwakaleli Tukuyu Mbeya walipokea zawadi ya mwana wa kiume aliyezaliwa katika familia ya mzee Mekifu Mwakitabu na mkewe Kwifika. Alikulia katika mazingira ya kijijini kama wakuavyo watoto wengine. Alipokuwa kijana wa rika, alitoa fimbo akaenda kuchunga ng'ombe na kondoo wa babaye. Lakini wakati huo, wakati wa Bwana ulipofika, aliitwa kipekee na kutumwa kuchunga kanisa, akikwea na kushuka milima na mabonde. Huyu ndiye Askofu Asumwisye Mwakitabu Mwaisabila ambaye leo tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu kwa pamoja naye tukisherehekea miaka 75 ya maisha yake na miaka 60 ya utumishi wa mfano katika kanisa la Kristo. Wapendwa, maisha ya Askofu Dr. Mwaisabila ni kitabu kinachoendelea kuandikwa. Hivyo si rahisi kutumia muda huu kueleza hata moja ya kumi ya maisha yake ya kipekee aliyoishi yaliyompa sifa ya kuitwa shujaa wa Injili. Hapa nitagusia machache tu na mengi utayapata katika kitabu chake kiitwacho Utumishi wa Mtumishi kitakachozinduliwa muda mchache ufuatao, kikibeba mambo makubwa yanayompa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuokolewa na Yesu mwenyewe. Wapendwa, mwaka 1954 Askofu Dr. Mwaisabila akiwa kijana wa miaka 19 akifanya kazi ya kuchunga mifugo ya babaye kama alivyofanya Daudi mwana wa Yese tunayemsoma katika Biblia hii leo, aliitwa na Yesu kipekee, akaokoka kutoka dhambini na kuanza safari ndefu ya kujifunza maisha mapya akiandaliwa kuwa mtumishi shambani mwa Bwana. Mwaka 1956 alijiunga na kwaya ya kanisa la Ndala Assemblies of God na alimtumikia Mungu kama mwanakwaya, na wakati huo huo akifanya kazi kama kijana shupavu anayemtumikia Mungu kwa nguvu zake zote. Kujiunga na chuo cha Biblia. Mwaka 1959 Askofu Dr. Mwaisabila alijiunga na chuo cha Biblia Itende Mbeya, wakati huo kikiwa chini ya kanisa la Assemblies of God AG. Hilo lilikuwa ni agizo kutoka kwa yeye aliyemtuma, yaani Yesu Kristo, ambaye alimwokoa kutoka dhambini na sasa anamtuma kwenda chuoni. Alimwambia kwa sauti, nenda chuoni. Huko chuoni Dr. Mwaisabila hakwenda peke yake, bali alienda pamoja na Yesu aliyemwezesha kufanya yasiyofanywa na wanadamu. Akaandika historia huko ya kipekee. Akiwa chuoni, Mungu alimfanyia muujiza wa ajabu, Akimdhihirisha kipekee pale alipomfanyia muujiza wa kuweza kusoma bila kufundishwa na mwalimu yoyote. Kama nilivyosema awali, nikisubutu kuandika hatua kwa kusoma hatua kwa hatua historia yake tutakesha hapa, lakini kitabu chake kijacho kimebeba ushuhuda wa ajabu. Mwanzo wa utumishi wake. Julai mwaka 1961, Askofu Mwaisabila akiwa ndo kwanza katoka masomoni, alitumwa kuchunga kanisa katika kijiji cha Mpaso Mwakaleli, na huo ukawa mwanzo wa utumishi wake ulioendelea hadi leo tunaposherehekea miaka 60 yenye ushuhuda wa ajabu na maisha ya kumtegemea Mungu hata alipokuwa katika bonde la uvuli wa mauti. Na leo tumekusanyika hapa kwa pamoja naye kumpa Mungu wetu shukrani na kutafakari wema na ukuu wa Mungu katika maisha yake. Uongozi wake ndani ya kanisa. Maisha ya awali ya Askofu Dr. Mwaisabila kama nilivyosoma mwanzo, alikuwa mchungaji wa wanyama wa babaye, na pengine hayo yalikuwa ni mafunzo ya Mungu kumwandaa kwenda kulichunga kanisa lake, kwani alipomuita na kumwokoa kutoka dhambini, alimtuma kulichunga kanisa na akakwea ngazi kutoka mchungaji wa kanisa la mahali pamoja hadi kushika nafasi ya juu kabisa kuwa mwangalizi mkuu kwa kipindi cha miaka 2 baada ya kutwaliwa kwa mwasisi wa EAGT hayati Dr. Moses Kulola. Na aliendelea kushika na wadhifa huo, akalitumikia kanisa kwa uongozi uliotukuka hadi pale alipoamua kustaafu mwaka 2015. Maisha ya familia. Kama maandiko yasemavyo, mke mwema kutoka kwa Bwana. Mwanzoni mwa mwaka 1958 Mungu alimpa Dr. Mwaisabila mke mwema aitwaye Esther.